Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Nikutakie heri ya mwezi mpya kwa sababu tunakutana leo kwa mara ya kwanza tangu tumeanza mwezi huu hapa wa 10, na mimi Harris Kapiga nikukaribisha katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hapa ni Habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Joseph Kabila Kabange amewasili nchini kwa ziara rasmi ya kiserikali ya siku 3 na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli. Pamoja na Rais Magufuli, viongozi wengine waliompokea Rais Joseph Kabila Kabange ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali wa serikali, mabalozi na wananchi. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais Joseph Kabila Kabange amepokea heshima ya kupigiwa mizinga 21 na kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yake na baadaye kushuhudia burudani ya vikundi vya ngoma. Hapo kesho Rais Joseph Kabila Kabange atafanya mazungumzo rasmi na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli na ataweka pia jiwe la msingi la jengo la mamlaka ya bandari Tanzania TPA na baadaye kushiriki dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Ukiona kuna uhusiano mzuri hivi wa Tanzania na DRC, hii ni fursa kubwa sana kwa Tanzania kwa sababu pale Kiswahili kinazungumzika vizuri, kwa hiyo kufanya biashara inakuwa ni jambo zuri kabisa. Twendeni DRC, kuna bonge la fursa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda yeye ameliagiza jeshi la polisi kuendesha msako wa uhalifu katika eneo la Buguruni kwa Mnyamani na kuwaomba wazazi kutoa ushirikiano wakati wa operation hiyo. Taarifa ya Salema Sude inasomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameomba wakazi wa Buguruni kwa Mnyamani jijini humo kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha kuwa vijana wote wanaofanya vitendo vya uhalifu wanakamatwa. Kauli hiyo ya Makonda inafuatia taarifa zilizoripotiwa na kipindi cha Leo Tena kinachorushwa na Clouds FM juu ya kuwepo kwa kijana aliyetobolewa macho na mmoja wa wahalifu katika eneo hilo. Akiwa katika eneo hilo, mkuu huyo wa mkoa akaliagiza jeshi la polisi kuendesha msako wa wahalifu huku wakiomba wazazi kutoa ushirikiano wakati wa operesheni hiyo.
Swala la ulinzi na usalama limebaki kwenu. Tunapenda sana kulalamika, hatupendi kuwajibika. Tunapenda sana kupiga maneno, hatutaki kuchukua wajibu wetu.
Kuhusiana na upotevu wa maadili unaosababisha biashara za ngono katika maeneo hayo, Makonda akatoa wito kwa wananchi na wazazi.
Hapa atakuja Sirro kusimamia ulinzi na usalama, atashughulikia vibaka. Mtakuwa wa kwanza kusema jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa. Kwani wewe mwizi na jambazi anatumia nguvu ndogo? Wewe unafikiri aliyemchoma kisu ndugu yangu Saidi pale alikuwa anamtekenya kwa kisu mpaka ufikia hatua kung'oa macho? Sasa mimi naombeni tuache siasa.
Je, nini mtazamo wa mkazi huyu wa eneo la Mnyamani kwa baadhi ya askari wa jeshi la polisi?
Kama alivyosema mzee Sirro, tuko pamoja naye na sisi tutaungana naye mguu kwa mguu. Uwezo unajulikana. Sisi wengine kwa walishazoea. Sawa. Kwa hiyo sisi masuala ya siasa kuna mizidi sana siasa.
Ili kupinga vitendo hivyo, kipindi cha Leo Tena kinachorushwa kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi kimeanzisha kampeni ya kupinga uhalifu inayoitwa Mbabe wa Kitaa Sasa Basi.
Kwa taarifa hiyo nitasoma maoni yako kupitia ukurasa wangu wa Facebook unafahamika kama Clouds News. Kufuatia taarifa ya kukosekana kwa dawa katika vituo vya afya nchini, serikali yenyewe imetoa hofu wananchi na tayari imekwisha chukua hatua dhidi ya changamoto hiyo. Golgano Makalobo anakuja na taarifa zaidi.
Kila anayekwenda kutibiwa kwenye hospitali za serikali matarajio yake ni kupata matibabu sahihi yanayoambatana na dawa, lakini siku za karibuni kumeripotiwa kuwepo ukosefu wa baadhi ya dawa katika vituo vya afya nchini. Moja ya taasisi zilizotoa matokeo ya tafiti za upungufu huo ni shirika la Sikika ambalo katika taarifa yake kwa vyombo vya habari lilisisitiza usahihi wa taarifa yake inayoonyesha upungufu wa dawa MSD kwa asilimia 47. Kutokana na taarifa hizo kuzua taharuki kwa jamii, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee Dr. Hamisi Kigwangalla amezungumza na Clouds Habari na kubainisha upungufu wa dawa katika vituo vya afya na si kutokuwepo kama inavyodaiwa.
Hivi tunavyozungumza, kwa asilimia takriban 53 ya dawa 135 ambazo zipo kwenye essential medicines list, kuna orodha ya dawa muhimu ambayo imewekwa na Wizara ya Afya. Sasa orodha hiyo ina dawa 135. Katika 135, asilimia 53 ya hizo tunazo kwenye nchi.
Moja ya sababu zinazoelezwa kuchangia dawa kupungua ni bohari kuu ya dawa nchini MSD kucheleweshewa fedha kutoka serikalini, Waziri Kigwangalla anaeleza.
Kuna ucheleweshaji wa pesa kutoka serikali kuu kwenda kwenye taasisi ya MSD, lakini ucheleweshaji huo umeisha Ijumaa.
Je, serikali imepanga kuchukua hatua gani kuhakikisha inakabiliana na upungufu wa dawa katika vituo vya afya nchini?
Kwa Panadol, kwa sababu ni dawa inayohitajika kwa wingi na kila siku, tayari tumenunua maboksi 137 ya dawa, 137,000, not 100, 137,000 kwa Mansur Daya.
Hakuna haja ya kuwa na hofu, dawa zipo. Ikiwa leo ni siku ya makazi duniani, baadhi ya wakazi waishio eneo la bonde la Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasaidia maeneo yatakayowawezesha kuondokana na adha zitakazowakabili kwa sasa katika eneo hilo. Ntebashima Edward yeye amewatembelea wakazi hao na kuandaa taarifa yake inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Jiji la Dar es Salaam linalokadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 5 limeendelea kuimarika kila itwapo leo. Kwa wakazi waishio bonde la Kinondoni Mkwajuni, moja ya maeneo ya jiji hilo la Dar es Salaam, kwao kila itwapo leo ni afadhali ya jana. Hawana makazi ya uhakika tena baada ya yale ya awali kubomolewa. Wazee hawa ni miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambao wamedai kuwa maisha yao yameanza kushika hatamu eneo hilo tangu miaka 70 wakiwa bado mabinti.
Nimekaa hapa kuanzia mwaka 70. Niko hapa, nimezaa, nimejukuu, niko hapa. Lakini mwaka huu, tuseme ni mwaka jana, mwezi wa 12 tarehe nimezisahau, tumevunjiwa hapa. Yaani hatuna hata mwelekeo kwa kweli.
Tumezaa hapa, tumezeekea hapa. Tunaiomba serikali itusaidie. Hatuna sehemu yoyote ya kwenda na watoto, tunalala nje.
Wakazi hao wanakiri kuwa ni kweli eneo hilo ni hatarishi, lakini wapi pa kwenda ndiyo kilio chao kikubwa, kama wanavyopeleka ombi lao kwa serikali.
Hatuwezi kugombana na serikali kwa sababu serikali imetamka kwamba ni sehemu hatarishi, na sisi tunakubali kweli ni sehemu hatarishi. Kwa upendo serikali inavyotupenda, tunaomba itupeleke sehemu ambayo ni salama.
Kuishi katika vibanda kama hivi hakuna mtu anayependa. Tunapenda tuwe na makazi bora. Kwa hiyo tunaomba serikali ilione hili kwamba ni muhimu. Naona wasema kwamba sisi tumelipwa, sisi hatukulipwa.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu bilioni 1.6 duniani hawana mahali pa kulala na wengine milioni 10 hufa kila siku kutokana na magonjwa yanayoweza kutibiwa kutokana na hali hiyo.
Wadaiwa sugu wa kampuni ya simu ya TTCL wameeleza kuwa kikwazo cha kampuni hiyo kujiendesha licha ya kuwa na jukumu kubwa la kusimamia mkongo wa taifa na kulihakikishia taifa mawasiliano ya uhakika. Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa hiyo ambayo inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Wakati akihitimisha mkutano wa 4 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitaka makao makuu ya nchi ambayo ni Dodoma kuwa mji wa kielektroniki.
Nashauri wizara zote kuanzisha mifumo ya utunzaji wa kumbukumbu wa kielektroniki badala ya kuhama na mafaili kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, na tunataka Dodoma iwe ya kielektroniki.
Ili kufanikisha azma hiyo, kampuni ya simu ya TTCL inao wajibu mkubwa wa kufanya na tayari imeshajipanga, ambapo kaimu mtendaji mkuu wake Waziri Kindamba ameeleza umuhimu wa serikali mtandao.
Unapunguza space usage. Lakini pili, kupotea kwa mafaili. Kama sehemu inakuwepo tu mafaili haya yamehifadhiwa, kuna hatari za moto, kuna hatari za watu kuchomoa makaratasi na kadhalika.
Ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, kaimu mtendaji mkuu huyo akaitumia kulia na wadeni wao ambao wanakwamisha juhudi za shirika kujiendesha.
Tumeshawa bill tayari, tumeshawatumia reminders na tunaendelea kuweka nguvu zaidi ili tuweze kupata hizo fedha kwa ajili ya kuweza kusonga mbele.
Akizungumza katika uzinduzi wa wiki hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema wasiolipa madeni hayo wapelekwe mahakamani na kutoa wito kwa taasisi za serikali kujiunga na TTCL.
Ofisi zetu zote ziwe na mfumo wa TTCL ili kuhakikisha kwamba sisi tunaonyesha mfano. Kwa mkipita huko mkaona hawajajiunga, niambieni.
Kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe siku zote huwa anatembea hapa na pale, na leo itakuwa ni vema ukaungana naye kuweza kujua jicho lake liko wapi. Karibu sana.
Leo Mwewe ameamua kuonesha mzazi huyu aliyempakiza mtoto kunako pikipiki ili na ninyi mnaotaka kufanya kitendo hiki muache, na mkijaribu Mwewe anatazamia kuwadonoa vichwani. Anachokifanya mzazi huyu sawa na kuhatarisha usalama wa mtoto huyu na kumfanya chambo cha magari kumkanyaga hata watumiaji wengine wa barabara hii. Mwewe amepigwa butwaa asipate hata jina la kumwita dereva huyu wa pikipiki ambaye ameamua kumpakia mtoto huyu bila kuhakikisha heri yake. Basi Mwewe anakuuliza muhusika, ikiwa itatokea dharura, usalama wa mtoto huyu asiye na hatia utakuwa mikononi mwa nani? Mzazi wewe, hivi umesahau vile wazazi wako walikujali na kukulinda kuhakikisha hupati madhara? Boko jingine hili, tazama. Mzazi huyu hajui umuhimu wa kumvesha hata kofia ngumu mtoto huyu, na ameona bora aifungie kwenye pikipiki. Sasa kabla Mwewe hajaondoka, anawakumbusha wahusika wa usalama barabarani kuwachukulia hatua wazazi kama hawa ili kukomesha vitendo hivi. Ni kichefchef kutoka barabara ya Tandale kuelekea Magomeni Kagera. Mwewe na ruka zangu namna hii. Huyo.
Hilo ndilo jicho la Mwewe, na punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.